Bwana Gatanga, bana mimi nakwambia nilikuwa nakuhitaji sana yani mwanangu.
Naam. Bwana, shida nini bro?
Sana sana nilikuwa nakuhitaji sana tena sana.
Mhm.
Unajua kwamba leo ni siku ya Eid.
Naam.
Leo ni siku ya Eid bana.
Naam. Naruhusiwa kuchukua mic.
Sana.
Nachukua mic.
Chukua mic bana.
Okay. Leo ni siku ya Idi.
Na ya leo ni siku ya Eid bana. Unajua kwamba watu wengi sana wamekuwa wanasherehekea siku hii ya leo ambayo ni siku ya Eid.
Iko on. Naam.
Na ni kwamba toka jana nimekuwa nakutafuta sana.
Naam. Mwanangu, wajua nilipokuwa naingia kazini, Sara hapo nje ananiambia, Mwarandu anakutafuta sana.
Aha. Mm.
Mimi nashangaa Mwarandu, namba yangu siko naye Mwarandu.
Sana. Ni mimi niko nayo.
Sasa namba gani unapiga kwanza?
Mimi niko na namba ile ambayo kila siku nakupigia pia kwa mwenyewe, unajua kwamba kila siku waga nazungumza na wewe.
Lakini unipate.
Lakini toka yani kila siku nakupata, lakini toka jana jioni watu kuona mwezi tu hivi.
Network.
Unaona? Baada ya kwamba watu kuona mwezi tu hivi.
Sionekani.
Nikakosa yani mawasiliano ya mimi na wewe yakawa yani yamekatika. Hebu atakuwa na Sasa sijui uniambie ulikuwa wapi ba?
Kwa sababu ya mwezi. No. Sasa bwana, hebu kwanza kabla ya kukwambia nilikuwa mimi niko tu bro, niko tu.
Mm. Mhm.
Sema tu mambo mengi kazi bwana, muda mchache hapa Kenya.
Mm, mm, mm. Mhm.
Bro, hebu kwanza ile sababu ya kuniita kwenye kipindi chako.
Mm. Mm.
Unajua mimi leo nilikuwa sitaki sauti yangu isikike kabisa redioni.
Mm. Mm, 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 mm.
Nilikuwa naiandaa kwa ajili ya msakato wa Kipwani jioni saa 2 usiku.
Mm.
Sababu kama inakufanya umeniita kwenye show yako ni ipi haswa?
Mimi bana cha nakuitia bana ni kuhusiana na siku ya leo, na unajua kwamba watu wengi sana wanakuwa wanasherehekea siku ya Eid, na ni kwamba uliweza kuniahidi kwamba siku ya Eid bana kuna kitu kizuri ambacho utakuwa nakisema pale, na pia ni siku ambayo tutakuwa tunapiga sherehe sana, ukizungumza wewe mwenyewe kwamba watangazaji wote nitakuwa siku hiyo wanafurahia.
Mhm. Naam. Naam. Ehe. Naam. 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 Naam.
Yeah, yani na pia tukaweza kuona kwamba siku ya jana ukaweza kusema kwamba siku ya kesho ni siku ya Eid. Kwa hivyo uliweza kupost kwenye mtandao wa Instagram, lakini toki hapo jana nikiwa sasa nakutafuta ili kwamba uweze kutuelezea zaidi siku ya leo kipo umeweza kukiandaa bana.
Naam. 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 Bro, acha nikwambie hivi.
Mm. Mhm.
Niliposti kweli nikasema siku ya Idi nitawafundisha formation ya watu kula siku ya Idi.
Mm.
Ukitaka ule vizuri ushibe siku ya Idi.
Mm. Mm.
Unajua kuna watu wana tabia mbovu.
Mhm.
Okay, siku ya Idi uko nyumbani kwenu, tayari umetoka msikitini, chapati 10, maharage sijui sahani 2, unajaribu tumbo rafiki yangu.
Mm. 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 Mhm.
Sasa sikia, nikupatie formation fresh ya siku ya Idi.
Mm. Mhm.
Kwanza baada ya swala, pale nyumbani kwenu, piga chapati 2 mwanangu.
Uh-huh. Mhm. Yeah.
Chapati 2 maharage kidogo.
Mm.
Kwa sababu imamu amesema ni siku ya kutembeleana.
Sana.
Sasa baada ya kupiga chapati 2 pale kwenu, unaweka nafasi.
Mm. Mhm.
Piga maji yako kidogo, chai yako kidogo, usipige chai vikombe vingi kwa sababu ya maziwa.
Mhm. Mhm.
Kikombe kimoja na nusu pale.
Mm. Mhm.
Haya, unatoka sasa.
Mm.
Unatulia tulia, unaruka ruka pale nje, ruka ruka nini, unaruka ruka, alafu unaenda kwa jirani.
Mm. Mhm.
Kwa jirani unapiga chapati zako ngapi?
Mm.
2 na maharage.
Mhm. Mhm.
Ama labda umefika pale nyumbani ukula chapati, kule kwa jirani labda ni mahamri tu na sasa bro, tulia bro.
Mm. Mm.
Labda ni mahamri. Sasa ukifika pale usipapie mahamri mengi, piga mahamri 5, mbazi mbazi kadhaa tu.
Eh. Mm. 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 Mm.
Alafu weka nafasi.
Mhm.
Toka hapo tena nenda kwa tuseme kwa baba mkubwa na shangazi.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Fika huko utapigwa karibu nako.
Mm. Mm.
Pigwa karibu kule nako labda biriani kule nako.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa ona una mix mix biriani nao unapiga kidogo tu, kiasi tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu unatoka hapo, unaacha ile biriani pale.
Mm. Mm. Mm.
Unaenda kwa ex. Sasa unajua unaweza kupitia pitia kwa ma ex huko.
Mm.
Ukifika huko naambiwa karibu bana, vikababu, bajia nini, ona.
Mm. Mm.
Unapiga kiasi pale, unaachia hapo.
Mm. Mm.
Sio mwanangu, lakini wewe unajijaza kila kitu asubuhi pale pale machapati. Alafu mwanangu utapigwa karibu utashindwa.
La, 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 la. Lakini mimi yote umeniambia, lakini mimi ile kwamba ilikuwa natarajia ilikuwa una kwamba maybe siku ya leo utasema Mwarandu bana.
Naam. Naam. Naam.
Bana ni hapa nimekuletea zawadi, unaona? Hapa nimekuletea mchele, unaona? Unaona vitu kama hivyo.
Una wazimu sana.
Lakini sasa vile unakuwa unaniambia kwamba naenda kwa mtu. Bana yani mimi nilikuwa nasubiri siku ya leo ulikuwa utaniambia story ambayo ilikuwa mimi mwenyewe nitakuwa nafurahia.
Naam. Mwanangu.
Yani unialike kwako, lakini mwanangu vipi?
Mwanangu, mwanangu, mwanangu una wazimu sana mwanangu. Unajua nini? Mambo hayo wale wenzetu Waarabu, watu weupe wanayaweza. Sasa mwanangu, mimi na wewe bosi wetu mmoja mwanangu wa Paraneti tunaalikana wapi na wapi.
Mm.
Alafu ukiangalia angalia tarehe kwanza.
Chochote, chochote.
Alafu sikia sasa Idi imekuja tarehe mbaya sana.
Mm, mm. Mm, mm.
Kwa sababu kwanza
Lakini siku nakuweka bana. So unakuwa unachukua pesa, una save, una save mpaka siku hii imefika, unaona?
Mwanangu tulipewa lini?
Eh.
Tulipewa lini mwanangu?
Tarehe 1.
Tarehe 1.
Mm.
Leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 21.
Zimeisha mwanangu.
Ah, bado hazijaisha mwanangu. Wewe mwanangu kama ni kusave ulikuwa save.
Tulinunua abaya, tulinunua marinda.
Kununua madera ya watu.
Tulinunua madera mwanangu, sasa ziliisha.
Wapigiwa simu bana, mimi nataka dera la Idi.
Bwana we.
Wanunua dera la Idi bana.
Ehe, bwana we. Yaani kila kitu limaliza bwana. Abaya, abaya, abaya sijui nini zikaisha. Sasa hii tuko empty kabisa.
Sana.
Watu wa roho mbaya lakini hawa.
Baya.
Sasa leo wao ndo watapendeza. Alafu sisi jamani tumechapa tu yani nguo zetu hizi hizi, wao wana abaya.
Tunakuwa tunachapa tu hivyo.
Alafu sasa cheki, acha niwaambie kitu. Wasikilizaji wa Radio Ranet, akina dada kama mnasikiliza, mlioitisha abaya, mlioitisha abaya jamani. Sasa Idi ijayo tumewawekea ni wao sasa. Watanunua kanzu.
Sasa tunakoma. Tunawekea breki.
Kabisa.
Ikifikia Idi, Ikifikia Idi, nahitaji ninunuliwe pia mimi.
Inayokuja. Inayokuja.
Sio kwamba kila siku unakuwa unaniambia, "Oh bana, mimi nataka ikifika siku ya Idi."
Kabisa.
Unaambia Mwarandwe, mimi hapa kuna zawadi yako nimekuletea, unaona?
Naam.
Unaona? Kwa hivyo isiwe sahihi unakuwa juzi ulinipigia simu nataka sijui dera la Idi, mimi nikakununulia. Sahihi, Idi inayokuja ndio yako.
Naam, bwana, alafu kitu kingine mwanangu, kabla ni kuache uendelee na kazi zako. Mwanangu, leo siku ya Idi, videti. We, vimechacha.
Sana.
Videti mwanangu.
Wajua bana, watu walikuwa bana wanavumilia kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani, lakini saa hii watu wanatembea kweli kweli. Leo nimeona watu wengi.
Naam.
Wa, Diani leo kutajaa, ukunda kutajaa.
Leo Videti mwanangu, videti mwanangu leo. Na nimesikia mawaidha hapo kwamba leo huenda mtu akaharibu saumu zake zote alizofunga.
Sana.
Kwa sababu tu ya usiku mmoja. Kutembea mabango huko nini nini.
Hata kuna wengine saa hii, yaani wengine saa hii walikuwa mtu ako na mwezi mzima hajaigusa pombe wala mgokaa.
Leo mwanangu Ibilisi amefunguliwa leo.
Wa, asante sana bana kwa kuwa nasi bana. Ali Gatanga hapa ndani ya Kwale Radio Net masafa 106.2 tunu ya Kwale. Kama kawaida. Bye bye na utoke bana, ujue kwamba mimi nitakuja. Ujue nitakuja.
Kuja wapi?
Mimi nitakuja kwako leo ni ile.
You just got to my brain. Naija to Kenya, everything be crazy. Let me see you do this and good. Brand new style make my mood. Skeleton go shakura. Dance to the beat of melody. When your waist to the beat, I feel my music.
Kwale Radio Ranet, masafa 106.2 ya Kwale.
Everybody do good.